Taarifa kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba mazishi ya watoto waliouawa kwenye milima ya Golani yamefanyika siku ya jana Jumapili. Maelfu ya waombolezaji siku ya jana wamehudhuria mazishi ya watoto 12 pamoja na vijana waliouawa na roketi kwenye eneo la Israeli linalokaliwa la milima ya Golani, wakati Israeli ikiapa kujibu vikali kundi la Hezbollah la Lebanoni lililofanya mashambulizi hayo. Hata hivyo, Hezbollah imekanusha kabisa kuhusika na mashambulio hayo ya Jad Hansi, ikiwa ni baya zaidi ndani ya Israeli au katika maeneo yanayokaliwa tangu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 dhidi ya Israeli iliyopelekea vita vya Gaza ambavyo sasa vimeenea kwenye maeneo mengine kukiwa na hofu ya kusambaa kikanda. Familia pamoja na marafiki wamefanya mazishi kwenye kijiji cha Druze kwenye milima ya Golani, sehemu iliyonyakuliwa na Israeli kutoka kwa Syria wakati wa vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967, hatua iliyopigwa na kutokutambuliwa na mataifa mengi ulimwenguni. Ndege za kijeshi za Israeli zimeshambulia kusini mwa Lebanon usiku kucha, huku mashambulizi zaidi yakitarajiwa kufuatia kurejea kwa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kutoka katika ziara yake nchini Marekani. Vikosi vya Israeli katika miezi ya hivi karibuni vimekuwa vikishambuliana na wapiganaji wa Hezbollah kusini mwa Lebanoni, lakini pande zote mbili zinaonekana kujiepusha na kile kinachoweza kuwa ni vita kamili na kuhusisha mataifa mengine yenye nguvu kama Irani pamoja na Marekani. Kule Libya tunaambiwa kwamba maafisa wa Libya wamefungwa jela kutokana na mkasa wa mafuriko. Mkuu wa sheria wa Libya amesema jana kwamba mahakama imewafunga gerezani maafisa 12 kutokana na maporomoko kwa mabwawa kadhaa katika mji wa Derna mwaka uliopita ambapo maelfu ya wakazi walifariki. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, wanasema maafisa hao waliotwishwa jukumu la kuendesha mabwawa nchini wamepewa kifungo kati ya miaka 9 mpaka 27 gerezani na mahakama ya rufaa ya Derna, wakati wanne miongoni mwao wakiachiliwa huru. Derna ni mji wa pwani wenye wakazi takriban 125,000. Septemba mwaka jana ulikumbwa na mafuriko mabaya yaliyosababishwa na kimbunga Danieli. Maelfu ya wakazi walikufa baada ya mabwawa kuvunja kingo, huku wengine wengi wakitoweka. Mkuu huyo wa sheria kwenye serikali ya Tripoli amesema kuwa maafisa watatu miongoni walioshtakiwa wameamrishwa kurejesha fedha walizopata kwa njia ya udanganyifu kutokana na mkasa huo. Ripoti ya Januari mwaka huu kutoka katika Benki ya Dunia, Umoja wa Mataifa na EU ulisema kuwa mkasa huo ulisababisha janga la kimazingira lililohitaji dola bilioni 1.8 za Kimarekani. Ripoti hiyo imeongeza kusema kwamba kiasi fulani mabwawa hayo yaliporomoka kutokana na udhaifu wa kiufundi, usimamizi mbaya pamoja na matatizo ya kiutawala kufuatia ghasia za muda mrefu. Na tunaambia kwamba Irani imetoa onyo baada ya Israeli kufanya mashambulizi nchini Lebanoni. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani amesema kwamba shambulizi jipya la kijeshi lililofanywa na Israeli nchini Lebanoni linaweza kuongeza uhasama na kuvuruga usalama na hatimaye kuanzisha vita katika eneo hilo. Irani pia imeonya kuhusu matokeo yasiyotarajiwa baada ya Israeli kushambulia ngome ya Hezbollah nchini Lebanoni. Israeli imeilaumu kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani kwa kufanya shambulio baya la roketi siku ya Jumamosi katika milima ya Golani inayokaliwa na Israeli. Hata hivyo, Hezbollah imekanusha vikali kuhusika na tukio hilo lililosababisha vifo vya watoto 12 pamoja na vijana. Wanasema huku hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Lebanoni ameiambia BBC kwamba hafikirii kuwa Hezbollah ilitekeleza shambulio hilo. Kiongozi huyo amelaani mauaji ya raia popote walipo na kusema kamati ya kimataifa inahitajika na itabuniwa kubaini kilichotokea.
Sidhani kama Hezbollah wangeweza kufanya hivyo, alisema na kuongeza kuwa huenda ni shambulio lililofanywa na Waisraeli au na Hezbollah. Alitaja shambulio hilo kuwa ni janga, lakini akasema kwamba haimaanishi kuwa na maangamizi au mauaji zaidi, na tunaiomba Hezbollah isilipize kisasi kwa watu hao. Kiongozi huyo baadaye aliambia shirika la habari la Reuters kwamba aliwasiliana na Marekani ili kuhimiza Israeli kujiepusha na matukio yatakayofanya hali kuwa tete zaidi. Na wakati hayo yakiwa yakiendelea, tunaambiwa viongozi wa dunia wameonya kuhusu mzozo wa Israeli pamoja na Hezbollah unaozidi kuongezeka. Mataifa tofauti duniani yamekuwa yakitoa tahadhari dhidi ya vitendo vyovyote vinaweza kusababisha uhasama zaidi kati ya Israeli pamoja na Lebanoni. Uingereza inalaani shambulio la Golani na ina wasiwasi juu ya hatari kuongezeka zaidi ya mzozo. Hizi ni baadhi ya kauli zilizotolewa. Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa inalaani kwa maneno makali zaidi shambulizi lililoikumba mji wa Duke. Ufaransa pia imesema kwamba inataka kila linalowezekana lifanyike ili kuepusha ongezeko jipya la makabiliano ya kijeshi. Misri imeonya juu ya hatari ya kuzuka kwa mzozo mpya wa vita kati ya Israeli pamoja na Lebanon. Wizara yake ya mambo ya nje imesisitiza umuhimu wa kuunga mkono Lebanoni na kuepusha janga la vita. Marekani imesema haitaki mzozo huo uzidi, lakini inasisitiza haki ya Israeli ya kujilinda. Na tunaambiwa kwamba watu 9 wamefariki katika tamasha la Injili kule nchini Kongo. Mamlaka za afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimesema takribani watu 9 wamefariki kufuatia msongamano uliokumba tamasha lililohudhuriwa na watu wengi kupita kiasi. Na tunaambiwa kwamba watu 9 wamefariki katika tamasha la Injili kule nchini Kongo. Mamlaka za afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimesema takribani watu 9 wamefariki kufuatia msongamano uliokumba tamasha lililohudhuriwa na watu wengi kupita kiasi. Tamasha hilo la mwanamuziki wa nyimbo za Injili Mike Galamba lilikuwa likifanyika katika uwanja wa Mate katika mji mkuu wa Kinshasa siku ya Jumamosi. Kulingana na vyombo vya habari nchini humo, wanasema watoto kadhaa wanaripotiwa kuwa ni miongoni mwa watu waliofariki, huku watu wengine wakilazwa katika wodi za wagonjwa mahututi baada ya ajali hiyo. Gavana wa Kinshasa Daniel Bumba ametoa taarifa kulaumu kitendo cha kuwepo kwa watu wengi kupita kiasi. Waandaji wa tamasha hilo Maajabu Gospel wamesema kwamba maafisa wa usalama walijaribu kuwatuliza watu waliokuwa wanaleta vurugu, kitendo ambacho kimesababisha watu kupoteza maisha yao. Wanasema waandaaji wameongeza kusema kuwa uwanja wa meli ambao unachukua watu 80,000 ulikuwa na watu 30,000 katika tamasha hilo lililofanyika siku ya Jumamosi. Ajali sawia na hii ilitokea mwaka wa 2022 kwenye tamasha la mwanamuziki Fally Ipupa ambapo watu 11 walipoteza maisha.